Mtazamaji wa TAKUKURU TV, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa Mkoa wa Dodoma kwa kushirikiana na Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora pamoja na Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania TACAIDS imewakutanisha baadhi ya wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu na vya kati vya mkoani Dodoma katika mdahalo uliofanyika kwenye ukumbi wa mikutano wa Halmashauri ya Jiji uliopo Mtumba jijini Dodoma. Mada kuu ya mdahalo huu ilikuwa ukosefu wa uzalendo miongoni mwa wananchi huchangia ushiriki hafifu katika uchaguzi. Akifungua mdahalo huo, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule, pamoja na mambo mengine, amewataka washiriki kuwa wazalendo na kwamba suala la rushwa lisiwe sababu ya kuwakosa viongozi bora.
Rushwa, matumizi ya dawa za kulevya, uvunjifu na ukiukwaji wa haki za binadamu, maambukizi ya ukimwi vimekuwa ni maadui wakubwa wa taifa letu na ndio hasa anguko la ndoto za vijana wengi nchini ambao ndio nguvu kazi ya taifa letu na tegemeo kubwa la nchi yetu. Matumizi ya rushwa kwenye uchaguzi huu isiwe sehemu kabisa au isiwe sababu ya kujikosesha kiongozi bora. Wanaweza kujitokeza viongozi wasioaminifu ambao wanataka kushiriki nafasi kwa njia ya rushwa. Usiuze haki yako na jamii yako kwa sababu ya rushwa. Katika mustakabali huu, serikali inategemea ushiriki wenu vijana katika kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika kwa ufanisi na kwa amani, kwani kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 inakadiriwa asilimia 34.4 ni kundi la vijana wa umri kuanzia miaka 15 mpaka 35. Nina imani kundi hili kubwa la vijana wa kuanzia miaka 18 linapatikana vyuoni. Uchaguzi ni sehemu muhimu ya demokrasia yetu na ni kupitia mchakato huu ambapo tunapata viongozi watakaowajibika mbele ya wananchi. Kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa ni njia mojawapo ya kuonyesha dhamira yenu ya kujenga taifa lenye amani na maendeleo. Unavyojua, uchaguzi huu ni wa kipekee na unatoa fursa ya kuchagua viongozi wa serikali za mitaa ambao watakuwa na mchango mkubwa katika kusimamia maendeleo katika maeneo yenu. Hivyo ni muhimu sana kwa vijana wakiwemo ninyi kuwa na uelewa wa namna ya uchaguzi huu na umuhimu wake.
Kwa upande wake, Mkuu wa Wilaya ya Dodoma Mheshimiwa Jabir Shekimweri amemshukuru Mheshimiwa Senyamule kwa kuupa umuhimu wa kipekee mdahalo huo na kwamba ujio na uwapo wake utaacha alama kubwa kwa washiriki.
Ninafahamu uchechefu wa muda kwenye ratiba yako ngumu ya kazi, na mada hizi na mdahalo huu ungeweza kudelegate akafanya mtu mwingine, lakini kwa kuona umuhimu wa kukutana na kundi hili la vijana kwenye shule zetu za sekondari ambao wako wachache leo hapa, lakini na vyuo vikuu na vyuo vya kati, kwamba una nafasi ukutana nao uweze kuwanasihi. Tunakushukuru sana, umeongeza thamani kubwa sana katika mdahalo huu wa leo. Kwa hiyo umekuja leo, utaweka alama kubwa sana kwa vijana hawa, kuwajenga kizalendo, lakini kuwajenga waelewe mambo ya uchaguzi na kufuatilia uchaguzi. Inawezekana miongoni mwao sio wapiga kura, lakini siku hizi kwa uwepo wa mawasiliano ya simu wanaongea na ndugu na jamaa zao, watatumia uelewa wao na nafasi zao kama vijana wa vyuo vya juu kuhamasisha ndugu zao wajitokeze wakapige kura, lakini wawachague viongozi walio bora.
Akiongea katika mdahalo huo, Mkuu wa TAKUKURU Mkoa wa Dodoma Bwana Victor Swela alikuwa na haya ya kusema.
Mafanikio ambayo tunategemea kuyapata, kwanza, mashindano haya yatasaidia uelewa wa washiriki juu ya athari za rushwa katika jamii, matumizi haramu ya dawa za kulevya, athari za mmomonyoko wa maadili katika jamii, kwani ili waweze kushiriki vizuri lazima wajiandae kupitia machapisho na taarifa mbalimbali ikiwepo na mdahalo huu. Lakini mafanikio mengine ambayo kupitia mdahalo huu vijana hawa watayapata, mashindano haya yatasaidia kuwajengea washiriki ujasiri wa kukemea vitendo vya rushwa, Kutokujihusisha na matumizi haramu ya dawa za kulevya. Jukumu kubwa la taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa ni kuzuia vitendo vya rushwa. Ndio maana hapa tukaja na kauli mbiu ya kusema kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Na leo hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, wewe kama mkuu wetu wa mkoa umeakisi kauli mbiu yetu hiyo vizuri zaidi kwa kushiriki nasi pamoja na majukumu mengi ulionayo. Umeweza kutenga muda wako kuja kuangalia vijana hawa ambao ni kundi kubwa ambalo tunaamini tukililea vizuri katika maadili watajiepusha na vitendo vya rushwa, vile watajiepusha na mambo ya madawa ya kulevya, vile vile kuwa katika kuishi salama, kujikinga na maambukizi ya ukimwi.
Nao baadhi ya washiriki kutoka vyuo mbalimbali wameeleza matarajio yao na kutoa wito kwa vijana wenzao nchi nzima kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika Novemba 27 mwaka 2024.
Kama wote tunavyofahamu, mwaka huu tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi wa serikali za mitaa ni muhimu sana kwa nchi yetu kwa sababu kwanza kabisa ni uchaguzi unaotupelekea maandalizi ya uchaguzi mkuu wa nchi yetu. Sisi kama vijana, mimi kama kijana Mtanzania, ninawiwa kuwaambia vijana wote wa Tanzania wanaosikiliza kuweza kujihusisha katika kusikiliza vitu vyote vinavyohusiana na uchaguzi wa serikali za mtaa, lakini pia kushiriki kwa kina katika serikali zao za mitaa, kuweza kupiga kura, kuweza kuchagua viongozi ambao ni bora, hivyo basi kujiandaa pia na uchaguzi mkuu wa nchi yetu. Ninatoa wito kwa vijana wote, kwa sababu vijana ni nguvu, taifa la kesho, kuweza kushiriki, kuweza kufika katika maeneo ya kupiga kura, kuweza kupiga kura kwa kiongozi ambaye tunamwamini, kiongozi sahihi, hivyo kupata viongozi bora katika jamii yetu. Tufike kupiga kura katika serikali za mitaa.
Kuna umuhimu wa sisi vijana kushiriki chaguzi za serikali za mitaa kama ilivyokuwa kwenye motion au mdahalo ulivyoendelezwa na wenzetu. Tunashukuru sana, lakini Chuo Kikuu cha Dodoma tunatoa wito vijana tujitokeze kwenda kupiga kura, kwani kupiga kura ndio kutaleta maendeleo ya taifa letu. Tunatoa wito kwa jamii nzima ya Watanzania wasije kushiriki au kupokea rushwa yoyote kwa kiongozi, kwa sababu ukija kumteua ile rushwa aliyokupa ndo itakufanya wewe usimuhoji wala usimuulize kitu chochote. Instead tuchague viongozi waaminifu wanaopenda haki, wasiopenda rushwa kwa maendeleo ya taifa letu.
Sisi vijana tunatakiwa tuwe na uzalendo, pia tunatakiwa tushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa ili kupata mabadiliko. Wito kwa vijana wenzangu ni kwamba tushiriki katika uchaguzi ili kuleta mabadiliko, kwa sababu ukiangalia kwa takwimu zilizopo vijana tuko wengi kuliko makundi mengine. Hivyo tukijitokeza kwa wingi katika uchaguzi huu tutaleta mabadiliko katika nchi yetu.
Uzalendo ni mojawapo ya dhana kubwa ambayo inasaidia watu wengi kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Hata tukiangalia asilimia watu wengi wakiwa na uzalendo, maana yake itakuwa ni rahisi watu kugundua na kufahamu watu kwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kuna faida nyingi sana, kwa sababu watu wengi huwa wanapelekea kutokuelewana na viongozi kwa sababu wanakuwa hawajachagua viongozi wenyewe. Kwa hiyo leo tumekusanyika mahali hapa kuhamasishana twende tukapige kura tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Maana yake ukichagua kiongozi mwenyewe, hivyo unachagua kiongozi ambaye unaona anafaa, na kiongozi anayefaa ni kwa sababu ya maendeleo ya nchi yetu kiujumla.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, mpaka hapa tumefika mwisho wa kipindi hiki kwa leo. Hadi wakati mwingine, ni kusihi endelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV. Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.